Sasa kabla sijazungumzia walionituma, naomba nieleze kidogo safari yetu ya Tokyo. Mheshimiwa Rais, Tokyo tulikwenda na wachezaji watatu. Na tulikwenda na wachezaji watatu ambao ni idadi ndogo sana ukilinganisha na ukubwa wa nchi yetu na idadi ya population iliyoko nchini kwetu. Na hii inatokana na ugumu wa kwenda katika michezo ya Olympic. Ili uende kwenye michezo ya Olympic lazima ufuzu, kwa maana ushindane ufikie viwango fulani. Kwa hiyo wale watatu waliokwenda kwa kweli tuwapongeze kwa sababu walipigana kuweza kupata kufuzu, kufikia viwango. Na tulikuwa na wasiwasi mpaka mwezi mmoja kabla, tulikuwa na wachezaji wawili tu waliofuzu ambao ni Bi Failuna Abdi Matanga. Ni binti mdogo lakini lazima niseme amejituma sana, na pengine kwa heshima yake na akina mama, hasa tukizingatia rais wetu ni mwanamama, mimi nilikuwa naomba kama kuna ruhusa aje aonekane hapa mbele, kwa sababu ukimwangalia alivyo na kazi aliyoifanya ni vitu viwili tofauti. Namwomba Failuna kwa heshima na taadhima uje mbele mama akuone. Failuna. Mheshimiwa Rais, tulipokwenda Tokyo, michezo yenyewe ilikuwa Tokyo, lakini mbio ya marathon ilipelekwa katika mji unaitwa Sapporo ambao ni kama kilomita 600 kutoka Tokyo mjini. Na Failuna alikimbia siku ya tarehe 7 ambayo kulikuwa na jua kali kweli kweli. Mkimuona ni mdogo lakini aliyofanya ni makubwa. Kwa hiyo mimi binafsi nasema amefanya kazi kubwa sana, hasa ukizingatia jinsi gani sisi tunajiandaa. Naomba niseme asante Failuna, ukakae. Failuna alijituma kweli kweli kufikia namba 24 kushindana katika watu 88, maana yake aliwaacha watu 64 wengine duniani. Kwa hiyo sio kazi ndogo. Naomba niseme asante sana kwake binafsi, na sisi kama taifa pia tuseme asante. Mimi kama niliyekuwa kiongozi nasema hakuniangusha. Tulikuwa na vijana wawili, tulikuwa na Alphonse Felix Simbu, naomba asimame apungie mkono. Felix amejituma sana sana, na pengine mkurugenzi atakuwa ni shahidi kwamba Simbu alikimbia kiasi kwamba baada ya kumaliza tulifikiri angeanguka, maana alitapika kweli kweli, kwa maana alijituma kwamba lazima amalize, na ikabidi mimi na mkurugenzi tubadilishe njia ili kumfuata kule alipo, kwa sababu
Mtu mahiri anayesema maajabu ambayo hayawezi kulinganishwa katika nyakati hizi maalum. Katika nguvu za Mungu anayetunza siri za ardhi kutoka nchi hata nchi. Tanzania, sasa ni muda wenu kutazama mubashara.
To show you that Jesus is Lord over Hollywood. Best production design, the movie The Shape of Water.
The Shape of Water.
Huyu ni Nabii Elvis Mbonye.
The Holy Ghost is saying, set them apart, sanctify them, separate them. You understand this? He says your life should be a life that is sanctified, that is set apart, that is separated from the rest of the experiences out there in the world.
Huyu ni Nabii Elvis Mbonye, nabii aliyethibitishwa na nguvu za Mungu, anayefanya ishara na utimilifu wa unabii wa ulimwengu ambao umebadilisha nchi na nchi kwa nguvu za unabii. Kila Jumapili, Nabii Elvis Mbonye saa 10:30 jioni kupitia TV ya East Africa, kupitia tovuti ambayo ni prophetelvis.com/live.